Kiongozi wa Hamas Ismail Haniyeh ameuawa mjini Tehran mapema hii leo Julai 30 kwa shambulizi ambalo limetekelezwa na jeshi la Israeli la IDF. Kifo chake kinatimiza ahadi ya Israeli ambayo iliapa kumuua Haniyeh na viongozi wengine wa Hamas kutokana na shambulizi la Oktoba 7 la kundi hilo dhidi ya Israeli ambalo liliua watu 1,200 na wengine 250 kuchukuliwa mateka. Na IDF ilisema halitojibu ripoti ya vyombo vya habari kuhusu kifo cha Haniyeh. Israeli mara nyingi haifanyi hivyo linapokuja suala la mauaji yanayotekelezwa na shirika la kijasusi la Mossad. Hamas imesema Haniyeh aliuawa katika shambulizi la anga la Wazayuni kwenye makazi yake mjini Tehran baada ya kushiriki katika hafla ya kuapishwa kwa rais mpya wa Iran. Hata hivyo, Hamas imeapa kwamba itajibu mauaji ya Haniyeh. Mossad Abu Marzouk ambaye ni afisa mkuu wa Hamas aliutaja uvamizi huo kuwa kitendo cha uoga ambacho hakitopita bila kulipizwa kisasi. Israeli na Iran zimekuwa katika vita vya nyuma ya pazia kwa muda mrefu, mara nyingi zikishambuliana bila kukiri kuhusika, lakini Iran inaamini kwamba Israeli pia imefanya mauaji kadhaa yaliyolengwa katika ardhi yake. Baadhi ya kesi zinazojulikana zaidi ni pamoja na kuuawa kwa mwanasayansi mkuu wa nyuklia wa Iran Mohsen Fakhrizadeh kwa kutumia silaha zinazoongozwa na vifaa maalum mnamo mwaka 2021 na kupigwa risasi kwa kamanda wa kikosi cha ulinzi wa mapinduzi wa Iran Kanali Sayyad Khodaei huko Tehran mnamo mwezi Mei mwaka 2022. Kifo cha Haniyeh kinaongeza msururu wa mauaji yaliyotekelezwa na Israeli tangu wakati huo, ikiwa ni pamoja na naibu kiongozi wa kisiasa Salid Ali Ararui na Marwan Issa, naibu kamanda wa tawi la kijeshi la Hamas. Wana watatu wa Ismail Haniyeh na wajukuu zake wanne pia waliuawa katika shambulizi la Israeli huko Gaza mnamo mwezi Aprili. Wizara ya mambo ya nje ya Urusi inaelezea mauaji ya Haniyeh kama mauaji yasiyokubalika kabisa na ya kisiasa. Naibu waziri wa mambo ya nje wa nchi hiyo Mikhail Bogdanov anasema kifo cha kiongozi wa Hamas kitasababisha kuongezeka zaidi kwa mvutano. Wakati huo huo, Wizara ya mambo ya nje ya Uturuki pia inalaani mauaji ya aibu huko Tehran, ikisema kwamba shambulizi hili pia linalenga kueneza vita vya Gaza katika mwelekeo wa kikanda. Hii ni TMC News Update kimataifa. Mimi ni Ronald Sonyo. Endelea kutufuatilia ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapozipakia hewani.